Wakati mabosi wa klabu ya Yanga wakitawanyika kuashiria kumalizika kikao kizito kilichobeba ajenda za matokeo ya timu hiyo usiku wa kuamkia leo, taarifa zinasema kocha wa kikosi hicho Muargentina Miguel Gamondi hakuhudhuria kikao hicho. Yanga jana ilipoteza mchezo wa pili mfululizo wa Ligi Kuu Bara mbele ya Nyuki wa Tabora United kwa mabao 3-1 baada ya wiki iliyopita kufungwa bao 1-0 na Azam FC katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Taarifa kutoka kwa watu wa karibu na kocha huyo zinasema Gamondi alipokea wito wa kikao hicho, lakini akaomba udhuru kwamba atawaona leo viongozi wake. Hata hivyo, udhuru wa Gamondi haukuzuia kikao hicho kuendelea, ambapo mabosi hao walijifungia na kujadili mambo mazito kuhusu kiwango cha timu hiyo. Tetesi kutoka ndani ya klabu ya Yanga zinasema kuwa huenda klabu ikachukua maamuzi mazito dhidi ya kocha huyo.